Taarifa za usajili zikiwa zinaendelea kuchukua kasi hapa Tanzania na tayari baadhi ya wachezaji wameshatambulishwa kwenye vilabu mbalimbali. Tuko hapa kwa ajili ya kukupitisha kwenye wale wachezaji ambao wameshatambulishwa, tukupitishe uwafahamu ni wachezaji wazuri na huko walikotoka walikuwa na rekodi gani. Mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni Rick Media. Niko na Felix, mwandishi ambaye amejikita zaidi kuandika taarifa za usajili hapa Tanzania. Tutaenda kuzungumza naye wachezaji ambao wamekuwa wakiandika mara kwa mara, tunashuhudiwa wakitambulishwa hapa Tanzania, wengine wakienda Simba, Yanga, lakini wengine tukiona wanaibukia kwenye vilabu vingine. Atatuambia kwa anavyowafahamu wale ambao wametambulishwa kwenye hivyo vilabu wana nafasi ya kusaidia vilabu vyao au ni ile tu bora tumefanya usajili. Felix, mambo vipi?
Bwana fresh, kwema.
Mambo yanaenda salama?
Fresh kabisa. Salama kabisa.
Mapinduzi unaona, lakini
Bwana naona kuna watu wametoka mapema sana. Boti za asubuhi tu.
watu wamerudi.
Ndio mashindano yenyewe yanapoenda.
Felix, nataka tupitie baadhi ya majina ambayo tumeona yamekuja Tanzania, mengine ni majina mageni, lakini wengine tumewafahamu, tumeshawaona wameshapita Tanzania, lakini wengine ni Watanzania wenzetu ambao wametoka Zanzibar, wamesajiliwa kwenye hivi vilabu vikubwa. Tujaribu kugusia historia yake. Wewe umekuwa ukiandika sana historia yayo, lakini tufahamu huko walikotoka walikuwa na rekodi gani, historia za mikataba, uwezo wao, namna ambavyo walikuwa wanasaidia hivyo vilabu na vitu vingine kama hivyo. Tuanze kugusia Babacar Sarr ambaye amesajiliwa pale kwenye kikosi cha Simba. Kwanza usajili wake unaenda kuongeza kitu kwenye kikosi cha Simba kwa maoni yako unavyoona the way ambavyo ametoka Monastir na vilabu mbalimbali ambavyo amecheza?
Of course lengo la usajili na lengo namba moja la usajili ni kuboresha yale mapungufu ambayo unakuwa umeyapata kwenye timu yako. Lakini kwa Simba Sports Club ilikuwa inahitaji mchezaji wa aina ya kiungo ambaye wao walikuwa wanamhitaji kwenda kuboresha eneo lao la kiungo. Kila mtu anafahamu mpira ni mchezo wa wazi. Eneo la kiungo la Simba limekuwa lina matatizo mengi sana. Magoli mengi wanaruhusu sio tu kwa makosa ya mabeki, lakini makosa yanaanzia kwenye eneo lao la ulinzi, kwa maana ya ukijumuisha na kiungo mkabaji. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji kiungo mkabaji wa aina hiyo ambao wamemsajili, lakini quality yake inawezekana walikuwa wanamhitaji zaidi ya huyo ambaye wamempata. Ukimwangalia Abubakar Sali ni mchezaji mzuri kwa kiwango cha kawaida. Ushanielewa? Na binafsi sidhani kama anaenda kwenda kutatua tatizo la Simba moja kwa moja ambalo alikuwa nalo, kwa sababu unavoboresha timu maana yake unaenda kutatua tatizo ulilonalo. Lakini nilichoona kwa Simba wameenda kuongeza ukubwa au upana wa kikosi chao, kwa maana ya kwamba uwezo wa Abubakari na uwezo wa Sadio Kanouté, uwezo wa Fabrice Ngoma ni vitu ambavyo havipishani sana, japokuwa nikimrate Fabrice Ngoma ni mchezaji wa kiwango cha juu kabisa.
Havipishani sana. Kwa hiyo yawezekana hata huyu ambaye amekuja juzi Babacar Sarr amezidiwa parefu na Fabrice Ngoma.
Kwa mtazamo wangu Fabrice Ngoma ni best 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 midfield kwa upande wa Simba kwa sasa hivi. Yaani sidhani kama kuna kiungo mwingine yoyote ambaye unaweza ukakompare na Fabrice Ngoma kiuwezo, kiuongozi, kwa namna ambavyo anachezesha timu, yani kwa namna yoyote, experience, kwa kila kitu. Abubakar Sari ni mchezaji mzuri, lakini sio kwa Fabrice Ngoma.
Tuanzie hapo kwanza Felix. Bakar Sarr, labda watu wangependa kufahamu, achana na Monastir, anaimba sana Monastir. Amewahi kucheza vilabu gani hapa Afrika?
Ni mchezaji wa daraja la kati naweza kusema. Hajacheza vilabu vikubwa ambavyo tunavifahamu ambavyo ni vikubwa kwenye soka letu la Afrika. Amecheza Teungueth, ametoka pale ya nyumbani kwao, ametoka pale ameenda kucheza Olympique Beja ya huko Tunisia, baada ya pale ndo ameenda Monastir. Lakini ukiangalia transfer yake ya kutoka hivi vilabu vitatu ni ya muda mfupi. Yaani ukimwangalia Teungueth ambako ndiko angalau alikuwa anapata ana wastani mzuri wa kupata nafasi, kwenda Olympique Beja imemchukua miezi kadhaa tu, na sidhani hata kama mwaka alimaliza. Ametoka hapo ameenda Monastir, amedumu miezi 4 tu katika mkataba wake wa miaka 2. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mchezaji
Alisajiliwa mwezi wa 7 pale Monastir.
mwezi wa 6 nadhani.
Mwezi wa 6, mwezi wa June, mwezi wa 6 2023.
Yeah, mwezi wa 6 2023. Yes. Kwa hiyo kutoka pale mpaka mwezi Novemba ndio kipindi ambacho amekaa Monastir.
Kwa hiyo kakaa mwezi wa 6.
Wa 7, wa 8, wa 9, 10, wa 11. Baada ya pale ameachana nao.
Labda hapo hapo sasa, kabla tujaendelea kwenye hiyo miezi 5 ambayo alikuwepo pale Monastir, alikuwa ni muhimu kwa sababu unaweza kukaa miezi 5 lakini ni mfupa wa shingo, yani timu inakutegemea.
Yes.
Kwa Babacar Sarr, miezi hiyo 5 ambayo alikaa alikuwa ni kishoka wa timu.
Kaka, kwenye football Mchezaji mzuri haachiwi kirahisi. Mchezaji mzuri haachiwi kirahisi.
Haachiwi kirahisi.
Na mchezaji mzuri kama anaachiwa kirahisi, basi kuna biashara imefanyika. Abubakar Sarr katika miezi 4 ambayo amedumu Monastir, sijaona transfer yoyote sehemu ambayo ameenda kusema kwamba okay, alikuwa mchezaji muhimu mkubwa, kapata ofa, ofa imekuja, ameondoka kwa gharama hii. Tafsiri yake contract yake ilikuwa terminated. Kwa hiyo contract kuwa terminated kuna sababu nyingi. Lakini pia tunaangalia sababu za msingi za mkataba kuvunjika ni nini. Umuhimu wako kwenye kikosi uko vipi? Kama una umuhimu, manake swala la termination of contract ni kitu ambacho ni obvious, ni kitu cha kawaida. Hujadeliver kile kitu ambacho watu walikuwa wanakihitaji. Hakuwa regular starter kwenye kikosi cha Monastir. Wote tumeshuhudia Monastir ikiwa kwenye ubora kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup kwa msimu uliopita, si ndio?
Yeah.
Tumeona nyota kadhaa wakiwa wanacheza pale, nyota muhimu kabisa. Tumewaona tena wale wale wanapata nafasi na wanacheza kwenye mechi za msimu huu. Ina maana sasa hakukuwa na impact ile ya ingizo lake, na ndio maana contract yake ilivunjika kirahisi na akabaki akiwa free agent, kwa maana ya hana timu.
Kwa hiyo Babacar Sarr amekaa hana timu kuanzia lini alikotoka Monastir?
Hapa tumezungumza kwamba alijiunga Monastir mwezi wa 6, si ndio?
Yeah.
Baadaye mpaka mwezi Novemba akawa tayari ameachana na ile team, contract yake imekuwa terminated kwa makubaliano ya pande zote mbili. Kwa hiyo ina maana alipewa thank you mwezi Novemba.
Novemba.
From mwezi Novemba mpaka leo tunazungumzia huu ni usajili wa dirisha dogo mwezi Januari. Ina maana hakupata ushindani, mechi za kiushindani, kucheza mara kwa mara. Sijui unanifahamu hapo.
Yeah.
Kwa hiyo ni mchezaji wa daraja la kawaida ambalo inawezekana akawa prove watu ambao wanajudge kutokana na takwimu zake na transfer zake, yote inawezekana ni maisha ya mpira. Lakini binafsi namuona ni mchezaji wa kawaida ambaye daraja lake pia ni la kawaida.
Watu wengi wanamzungumzia sana kwenye mechi ya Julai 31, 2023, mechi ambayo walicheza na Al Nassr ya Cristiano Ronaldo, na kuna picha ambazo zinazunguka na Cristiano zikionyesha akiwa na bato na Cristiano Ronaldo ndani ya uwanja. Kwa namna ambavyo unalifahamu hili, labda inawezekana kipindi hicho ndo alikuwa yupo kwenye ubora wake wa hali ya juu mpaka akapata nafasi, au Monastir ili kombe la Arab Cup wanalichukulia kawaida, sio kama ambavyo wanachukulia mashindano ya CAF hapa Afrika.
Arab Cup ni short tournament. Sio ligi ambayo inachezwa kwa muda mrefu.
Ni kama ilivyo Mapinduzi au.
Nadhani nafahamu hilo. Lakini pia kukabana na Ronaldo kama unavyosema is not an issue. Yaani wewe ukikabana na Ronaldo haimaanishi kwamba wewe ni mchezaji mkubwa. Nikupe mfano mdogo, Sevilla walikuja kucheza hapa Tanzania.
Yeah.
Walikuja kucheza na Simba kama unakumbuka. Wapo wachezaji ambao walicheza naye, walicheza na Sevilla na wakacheza na wachezaji wakubwa ambao tumezoea kuwaona kwenye TV, lakini kwa Simba hawapati nafasi. Lakini siku hiyo walicheza na wakacheza dakika nyingi tu.
Wakabato
Wakabato, mnamkumbuka Adam Salamba. Aliupiga dakika nyingi sana ile mechi. Na sio kwamba yeye ni mchezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Simba panga pangua, lakini alibahatika kucheza kwenye ile mechi. Kwa hiyo kucheza na Ronaldo ni jambo moja, lakini kuwa kwenye muhimu ndani ya timu ni jambo jingine.
nyingine.
Kwenye Arab Cup wamecheza mechi tatu.
Kumbe ni mechi tatu, tournament ya mechi tatu.
Ni mechi tatu tu walicheza wakawa wametolewa.
Si Mapinduzi haya.
Yeah, wamecheza na Zamalek ya Misri. Babacar Sarr ndani ya dimba lake dakika 90, lakini walikula chuma 4. 4-0. Wakaja wakacheza na Al Nassr ya Ronaldo, wakala chuma 4 tena 4-1. Na mechi iliyofuata Al-Shabaab hakucheza kupata nafasi, alikaa bench, hakucheza kabisa kwenye benchi. Tournament ikawa imeisha, wameondolewa. Kwa hiyo ni mchezaji fulani wa kawaida ambaye anaweza kawa msaada kwa Simba, lakini sio kutatua tatizo la Simba, kwa sababu ninachokiona kwake, si ndio?
Tena
Yaani hakipo ambacho naona anakuja kuofa ambacho Fabrice Ngoma hatoi, Sadio Kanouté hatoi,
Mzamiru Yassin.
Mzamiru Yassin hatoi. Ndio maana ya maboresho. Kwa hiyo wameongeza upana wa eneo la kiungo, lakini sidhani kama anaenda kutatua moja kwa moja tatizo la eneo la kiungo. Kwangu mimi Fabrice Ngoma, Sadio Kanouté ni wachezaji wazuri sana. Alafu watu wafahamu kitu kimoja. Babacar Sarr sio defensive midfielder per se. Ukimfuatilia vizuri hata mechi ambayo amecheza Mapinduzi Cup, Ni mtu ambaye anapenda kucheza kama box to box midfield. Kwa maana ana sifa za kushambulia, za kucheza na kukaba kidogo. Sio pase 100% kwamba huyu ni kiungo mkabaji kama vile tunavyomzungumzia Khalid Aucho labda Young Africans. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaenda kufanana na sifa na akina Sadio Kanouté. Umeelewa? Hawezi kuofa kitu zaidi ambacho Simba wanakihitaji kwa namna ambavyo nimemtazama.
Na Felix kwenye mechi tatu za Arab Cup ambazo Monastir walicheza pale wakiwa na Babacar Sarr, mechi mbili alizoanza walikula chuma 4. Mechi ambayo hakuwepo walikula chuma 1.
Mechi ya Zamalek walikula 4, mechi ya Al Nassr walikula Na zote alicheza dakika 90.
Zote alikuwepo. Ambayo hakuwepo.
Amekula 4. Lakini mechi iliyofuatia hakuwepo.
Hakuwepo. Walikula chuma 1.
Wakafungwa goli 1 na timu ambayo sio daraja kubwa ukilinganisha na Al Nassr pamoja na Zamalek. Lakini performance yake na maana ya mechi za nyuma ndio ilimfanya mechi hiyo kuto kupata nafasi. Inawezekana.
Tumalize na Babacar Felix. Tumrate kama ni mchezaji wa aina gani? Tumpitishe ni usajili ambao Simba wameulamba dume au tuseme muda unahitajika?
Ni mapema sana. Sasa kwa bahati mbaya timu zetu za Tanzania hususan hizi timu kubwa Simba na Yanga, amekuja wakati mbaya sana. Inawezekana akabebeshwa zigo ambalo sio halimuhusu. Yaani sasa wewe umeenda nyumbani kwa mtu ukabebeshwa msala ambao ulikuwepo, ukaambia bwana wewe tusaidie, na hujui chochote nini kinaendelea na nini kinatakiwa. Sijui umeshanifahamu. Amekuja kwenye nyakati ambayo hahitaji subira. Hahitaji kusubiri. Yaani hahitaji wewe kusema nipeni muda nifanye 1 2 3 nina hichi na hichi nitakuwaonesha.
It's either ucheze au uondoshwe kama Sawadogo.
Either ucheze utupe impact moja kwa moja kitu tunachokitaka, au ionekane wewe bwana hutoshi.
Utoshi.
Nadhani tumeelewana vizuri hapo.
Nimekunyaka vizuri hapo.
Nyakati za Simba sasa hivi zinahitaji mchezaji ambaye moja kwa moja anaenda kutibu tatizo ambalo wapo nalo, sio kuongeza upana wa kikosi.
Wanalo.
Sijui kama mnanifahamu.
Sio kuongeza machaguzi.
Sio kuongeza machaguzi kwa kocha. Unatakiwa kuleta mchezaji ambaye ana offer kitu tofauti na kile ambacho watu wanakitoa. Kwa sababu kile ambacho walikuwa wanakitoa watu umeona akijafanyaje, akijatosha. Unafanya maboresho ili upate kile ambacho unakihitaji. Kwa hiyo amekuja nyakati ngumu ambazo hazitahitaji subira, hazitohitaji visingizio vyovyote, anahitaji kufanya kazi, kupambana na kuaminisha wanasimba kwamba mimi nilicheza na Ronaldo. Ushanielewa? Mimi ni Babacar Sarr kutoka taifa kubwa la Senegal, taifa kubwa la viwango vya mpira. Sasa hivi ukizungumzia Senegal ni timu ya pili kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo ana kazi kubwa ya kuhakikisha anawatoa wanasimba kwenye mioyo ambao walikuwa nayo, sasa kurudi kwenye ile Simba ambayo wamezoea kuiona. Hiyo ndio kazi alikuwa nayo
Performance ambayo ameonyesha jana, watu wanasema anagusa tu kama Khalid Aucho.
Khalid Aucho.
Anaugusa tu kama Khalid Aucho.
Inawezekana anagusa kweli, lakini kwa Khalid Aucho mimi binafsi kwa sasa hivi ni sio mwai. Bado nampa muda Babacar Sarr, lakini Khalid Aucho yuko mbali sana kwenye viungo wa Tanzania.
Kutuonesha.
Kila mtu anajua ubora wa Khalid Aucho, kila mtu anajua nini Aucho amekifanya ndani ya msimu wa tatu Young Africans anaenda kutumikia. Amekuwa key player, mchezaji muhimu zaidi Young Africans. Yaani hata kwenye zile rotation zile za Professor Nabi, yaani kuna namna Aucho unaweza unamuepuka kwenye rotation. Unamfanyia rotation Khalid Aucho kwenye mechi gani? Sidhani kama unaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo Aucho kasha prove, kashakuwa mbali sana. Bakari anaweza, lakini anahitaji kufanya kazi kubwa ili afike pale ambapo Khalid Aucho alipo.
Wapinzani wao Yanga wao, usajili mkubwa wa kimataifa ambao wameufanya ni wa Augustine Okrah. Msimu uliopita nadhani msimu mmoja nyuma tulimuona hapa Tanzania akiwa na kikosi cha Simba, akaondoshwa akaenda kwenye kikosi cha Beijing United. Anaondoka pale kwenye mechi 16 ambazo amecheza, magoli 9, assist wengine wanasema 4, assist 2, lakini actually ana assist zaidi ya 2.
Yes.
Takwimu hizi ambazo yuko nazo, tuanzie hapo, unadhani Augustine Okrah anatosha? Kulikuwa na hitaji lake kuingia kwenye kikosi cha Yanga?
In terms of stats, kwa maana ya namba, Augustine Okrah ni mchezaji mzuri sana. Wastani wa magoli 9 na assist Zaidi ya mbili. Maana yake unatengeneza double digits ndani ya nusu msimu. Huyu ni mchezaji bora wa kiwango cha juu. Ukiangalia ile list ya top scorer wa Ghana, yeye nadhani anaongoza na goli 9. Si ndio?
Ametai pale na jamaa.
Ana goli 9. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye ana deserve kwa Young Africans. Young Africans kwa mechi ambazo zimepita, kwa maana ya hii la mzunguko wa kwanza, kocha anashindwa kupata machaguo kwenye eneo la pembeni kwa maana ya wings. Kwa hiyo analazimika kutumia viungo wake, analazimika kutumia aina mmoja ya mfumo kwa sababu hana aina ya wachezaji ambao pengine wanaweza kumfavor kwenye kuchagua mfumo mwingine wa kutumia flanks, si ndio? Kwa hiyo Augustine Okrah ni mchezaji mzuri, ni ingizo zuri kwa Young Africans, na kwa namna ambavyo namuona kama Gamondi ataenda kubadilika kutumia wings, manake hakuna namna yote ya kumkalisha benchi Augustine Okrah. Ila kama ataendelea na mfumo wake ule wa kutumia viungo wengi ambao uliwadhuru watu goli nyingi sana na wamekuwa bora sana kwenye ule mfumo, nafasi yake nadhani itakuwa ndogo. Kwa hiyo nadhani usajili wake umeongeza kitu ambacho kwenye option ya mifumo yake anaweza kumtumia kwa namna moja au nyingine.
Bwana mdogo Karabaka kutoka kwenye kikosi cha JKU, umuhimu wa usajili huu, aina ya usajili huu ulilenga nini hasa? Kulikuwa na haja yoyote ya kumsajili Karabaka kwa performance ambayo alionyesha akiwa na kikosi cha JKU?
Cha kwanza, Karabaka ni key player ndani ya JKU. JKU wameshiriki michuano ya CAF, walicheza na Singida Big Stars pale Chamazi, nadhani kila mtu aliona uwezo wake. Ni mchezaji muhimu muhimu zaidi ndani ya JKU. Ni mchezaji wa kiwango cha juu, ni mchezaji ambao ana develop siku hadi siku, ni mchezaji ambao tunasema ni mchezaji wa kesho ambaye tunamtabiria makubwa. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo, aina ya sajili ambazo Simba wamezifanya kwa sasa hivi sioni kama zinaenda kutibu tatizo walilokuwa nalo, ila wanaenda kuongeza upana wa kikosi chao, kwa maana ya kocha anakuwa na machaguo mengi. Ukiangalia uwezo wa Karabaka, ukiangalia uwezo wa Luis Jose Miquissone ambaye amedrop kwa kiasi fulani kwa sasa hivi, ukiangalia kiwango cha baadhi ya wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo lake la Simba Sports hawana tofauti. Nadhani unanielewa. Karabaka bado ana kasi kubwa. Yaani bado hajafika kwenye hii level ambayo unaiona Miquissone ameflop. Karabaka ndo yupo pale. Nadhani unaelewa. Yaani Miquissone uwezo wake wa sasa hivi ambao sisi tunaona kama umeshuka. Yaani hauna tofauti na Karabaka.
Karabaka.
Inawezekana tena Miquissone akawa amemzidi Karabaka. Kwa hiyo Karabaka ni mchezaji ambaye ni muhimu kwa Simba ya kesho ya baadaye na pia kwa sasa hivi kama ataamua kupambana. Na
Sio mchezaji wa kumbebesha misalaba kwamba Karabaka kwa nini hajafanya hivyo wakati timu inapokuwa na wakati mgumu.
hapana, uwezo wake ndio maana nimesema usajili wa dirisha dogo unaweza ukabebeshwa zigo ambalo sio lako. Yaani haustahili kulibeba zigo. Uwezo wake ni wa kawaida ambao unakuwa. Kwa sasa hivi sidhani kama kuna mwana Simba yote na anategemea bwana panga pangua kwenye kikosi changu winga na mweka Karabaka. Yaani anakiaminia kikosi chake sasa hivi naenda kucheza na Al Ahly Benjamin Mkapa hapo, na anajinasibu kabisa kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Umeenda kumweka winga Karabaka. Sio kwamba namshusha uwezo wake, lakini anahitaji kujifunza zaidi kutokana na ligi aliyotoka, ligi anayokuja, timu anayotoka na timu anayokwenda. Timu yenye pressure kubwa, timu yenye mahitaji makubwa, timu ambayo inahitaji mchezaji uwe na kiwango cha juu wakati wote. Yaani haina ile leo nimeamka vibaya, kesho nimeamka vizuri, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Once ukikosea ni yani kuna namna unaweza kujaribia kisaikolojia kutokana na ukubwa wa timu, mahitaji yao na pressure mashabiki. Kwa hiyo Karabaka anahitaji kupambana zaidi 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 zaidi. Sidhani kama anaenda kutibu eneo la Simba ambalo lilikuwa na matatizo, lakini ni mchezaji ambaye promising players wale tunasema. Yeah.
Tumalize na Shekhani Hamisi na Ladack Chasambi ambaye ametambulishwa jana. Kwako wewe, namna ambavyo umewatizama hawa wachezaji wawili, mentality yako, Shekhani Hamisi amesifiwa sana pale Zanzibar, uwezo wake kupiga mashuti. Ladack Chasambi tunamfahamu akiwa na kikosi cha Mtibwa Sugar. Labda hizi ni sajili za aina gani kwenye hivi vilabu viwili?
Ni wachezaji wa daraja la kati Na ni wachezaji ambao kesho na kesho kutwa wanaweza kuwa msaada kwenye timu hivi vilabu vikubwa pamoja na timu yetu ya taifa. Ladack Chasambi hakuna ambaye hajui ubora wake. Kwenye ligi ya under 20 msimu uliopita ndio mchezaji bora. Ndio mchezaji ambaye amechangia kwa kiasi kikubwa Mtibwa Sugar kuibuka mabingwa. Amepandishwa msimu huu na hii ni season yake ya kwanza, anapata nafasi, anaonesha as if kwamba ni mchezaji ambaye tayari ana experience na ana misimu kadhaa kwenye ligi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anakuja vizuri na ni mchezaji ambaye tunamwekea matarajio makubwa. Inawezekana akawa msaada kwa Simba Sports, lakini sio kwa sasa. Ni mchezaji ambaye wakati wanamtegemea Willy Somba Onana, wanamtegemea Luis Jose Miquissone, wakati huo wanamtengeneza Ladack Chasambi ambaye baada ya mwaka mmoja miwili anakuja kuwa mchezaji mkubwa ndani ya timu. Na ndio maana unaona aina mikataba anaopewa, mkataba wa miaka 3. Manake inakuonesha ni jinsi gani watu waliompa mkataba wana mipango ya muda mrefu na huyo mchezaji. The same kwa Shehani Hamisi. Ana wakati mgumu sana kupata namba mbele ya viungo wa Yanga. Kila mtu anajua. Ana wakati mgumu. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye anakuja vizuri, lakini anahitaji kupambana. Yaani anahitaji kucheza mpira ili aweze kumshawishi mwalimu kufanyaje kupata nafasi. Lakini kwa sasa hivi siwezi kusema moja kwa moja Shehani anaenda kuingia kwenye kikosi cha kwanza atakuwa msaada mkubwa kwa Young Africans. Unambebesha zigo ambalo pengine ni juu ya uwezo wake. Kwa hiyo ni wachezaji wanaokuwa, inawezekana wakawa msaada mzuri kwenye kesho ya Simba na Yanga, lakini sio kwa sasa. Tuwape muda, ni vijana wazuri na ninaona kabisa hawa huenda wakawa ni fahari ya kesho. Wajifunze kupitia kwa wengine ambao wamepita pale. Wapo ambao hawapati nafasi pale Young Africans, lakini once wakipata wanacheza na wanaonyesha kitu ambacho wako nacho.
Felix, mimi nikushukuru sana.
Hatujamaliza usajili wa Barua. Simba Edwin Balua, kama ambavyo nilikuwa naripoti siku zote, Edwin Balua ni mchezaji wa Simba na amekamilisha tayari usajili wa kutoka Tanzania Prison kwenda Simba.
Barua eh? Mnyamani.
Kwa wakati wote anaweza akatambulishwa. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri sana, ni mchezaji ambaye anakuja vizuri sana na kuna ofa nyingi ambazo alikuwa amezipata wakiwemo Young Africans.
Nao walikuwa wanamtaka.
Young Africans walikuwa wanamtaka lakini nothing serious. Unajua just interest, lakini hawakuingia kwenye mazungumzo rasmi na yenye nguvu zaidi ili kumshawishi kusajili. Alipata nafasi ya kwenda kucheza soka la nje, lakini naona ofa ya Tanzania imemfaa zaidi.
Wote kwanza hela hizo.
Kwa hiyo wana Simba bado wana kitu kingine ambacho wanakisubiri na kitatambulishwa muda.
Wote mpunga huo. Hakuna kitu kitamu kama hapa Dar es Salaam unapata pesa alafu unazunguka Kariakoo pale.
Bwana, watu wanasema bwana usipojenga Simba na Yanga. Kaka.
Pesa tamu uipate Dar es Salaam na uende nayo Kariakoo.
Sawa sawa sawa.
Wewe unapata hela huko Ujerumani.
Si ndo hapo sasa.
Felix ananiona wapi?
Waje.
Watajuaje?
Bwana. Kwa hiyo bwana ni mchezaji mzuri. Licha ya pesa ni mchezaji mzuri ambaye ni mchezaji wa hadhi ya timu ya taifa, atatusaidia kwenye taifa la kesho. Tunaenda AFCON. Tunaenda AFCON. Wachezaji ambao wameenda ni daraja la age ambao average ni 27 na kuendelea. Tutaandaa AFCON hapa 2027. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanatakiwa kuangalia kesho yao kama taifa tunawategemea, na wajue Tanzania 2027 tunahitaji kuliko wao wanavyohitaji Tanzania yenyewe. Kwa hiyo wapambane.
Ndugu yangu, mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Nikutakie kila lenye heri.
Bwana, shukrani sana.
Mtazamaji wa Rick Media, huyu alikuwa ni Felix ambaye tumezungumza naye hapa juu ya usajili ambao tayari umeshafanyika kwenye vilabu hivi vikubwa vya Simba na Yanga. Tumekugusia sajili moja baada ya nyingine, takwimu zake, historia zake zilikuwa vipi. Sisi tunachosubiri ni kuona waoneshe kile kitu ambacho wameletwa hapa Tanzania. Mimi ni Sostenes Nunguru na hii ni Rick Media. Nyuma ya kamera yuko Juma Koba ambaye amehakikisha sisi hapa mbele tumeng'aa kabisa kabisa. Bwana, bye bye.